Tumeuaga mwaka 2016 na kukaribisha mwaka 2017. Mkoa wa Mtwara utabaki na kumbukumbu kubwa ya mabadiliko makubwa ya kimaisha yaliyotokana na uwekezaji mkubwa ukiwemo wa kiwanda cha saruji cha Dangote kilichofunguliwa mwishoni mwa mwezi Oktoba mwaka 2015 na athari zake kuonekana wazi mwaka 2016, hasa pale saruji ya kiwanda hicho ilipotangazwa kuuzwa shilingi 10,000 hadi 11,000 mtaani. Hapa nakupa kwa kifupi sana tukio hilo la ufunguzi wa kiwanda hicho lilivyokuwa. Maandalizi ya tukio hilo yalitawaliwa kwa kiasi kikubwa na vyombo vya habari vya hapa nchini na nje ya nchi. Kwa upande wa televisheni ya taifa, mwandishi Grace Kingarame alitengeneza makala mbalimbali kuelezea tukio hilo. Moja ya makala hizo ilisimulia
Mtwara Kuchere. Harakati za maandalizi ya uzinduzi wa kiwanda cha simenti cha Dangote ungali ukiendelea. Pilikapilika za vikao vya maandalizi ya uzinduzi huo vimefanyika kwa nyakati tofauti mkoani Mtwara chini ya uwenyeji wa mkuu wa mkoa huo Halima Dendego, na jijini Dar es Salaam katika kituo cha uwekezaji TIC. Wakati hayo yakijiri, uwanja wa ndege wa Mtwara nao upo bize na utaendelea kuwa bize kwa wiki kadhaa kutokana na ongezeko la abiria wanaokwenda mkoani humo kwa ajili ya maandalizi ya kuhudhuria sherehe za uzinduzi wa kiwanda hicho kikubwa kuliko vyote katika nchi za kati na kusini mwa bara la Afrika, chenye uwezo wa kuzalisha tani milioni 3.5 kwa mwaka.
Siku ya tukio, usalama uliimarishwa mkoani Mtwara, hasa kutokana na ukweli kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ndiye alikuwa mgeni rasmi. Wageni mbalimbali wa kitaifa na kimataifa walishiriki tukio hilo ambalo ni moja ya fursa za kusogeza mbele uchumi wa mikoa ya kusini na Tanzania kwa ujumla.
This event is quite significant as it underscores the importance of regional economic integration that we as Africans should adopt to ensure that Africa takes its pride of place in the Committee of Nations.
Alipopata nafasi ya kuongea, Alhaji Aliko Dangote, tajiri anayeaminika kuwa wa kwanza Afrika, alielezea imani yake kwa Tanzania na kwamba bado ana mipango ya kuwekeza zaidi, kwani mazingira ya uwekezaji Tanzania ni mazuri.
A key factor that drives the investment in an economy is the presence of an investment-friendly business climate. Indeed, Tanzania is one of the most attractive investment destinations in Africa. This is attested to by the substantial amount of foreign direct investment that flows into the country annually. The economic reforms in Tanzania, especially in tax, public sector, financial sector, innovations in rural finance, telecommunication and infrastructure, as well as revamped legislative frameworks, have produced the enabling environment that has further provided a platform for future growth. And we are definitely looking at investing in agriculture in the near future. All these factors made us consider investing in this country with an open heart. We hope to see more foreign investors to take advantage of these opportunities and invest in other sectors that will help multiply effects on the Tanzanian economy.
Being a politician, I have also talked to the constituents here, and they say instead of talking through an interpreter, then allow me to speak in Kiswahili. But the English text Has already been distributed to you, so you'll be able to follow the speech. So when they clap, know that this is where also to clap. So kutumia kimombo itakuwa tabu kidogo kuelewana. Inabidi kutafuta mkalimani. Nakushukuru sana Alhaji Aliko Dangote kwa kuiweka Mtwara kwenye ramani ya dunia. Maana ametuambia hapa ana mpango wa kujenga viwanda 18. Mjue hiki katumia dola milioni 600, sasa anakwenda kujenga na vingine 18. Mjue sio mtu mdogo, sio mganga njaa, maana tatizo wa Tanzania wanadhani kila anayekuja kuwekeza hapa ni mganga njaa, wanamsumbua. Sasa kila akizungumza viwanda hivyo naye atakuwa na kitaja cha Mtwara. Uwekezaji huu mkubwa utaimarisha pia mahusiano ya kiuchumi kati ya Nigeria na Tanzania. Itasaidia sana kuupa uhusiano wetu mzuri wa kidemokrasia, kidiplomasia na kisiasa mwelekeo wa ushirikiano katika biashara na uwekezaji. Kiwanda hiki cha saruji kimezinduliwa wakati mwafaka kabisa, ambapo mahitaji ya saruji yanaongezeka nchini na katika ukanda wetu. Upo uhusiano wa wazi kabisa kati ya ukuaji wa uchumi na kuongezeka kwa mahitaji ya saruji, kwa sababu shughuli za ujenzi zitakuwa zinaongezeka. Uchumi wa Tanzania unakuwa kwa 7%, lakini mchango wa sekta ya ujenzi nao ni mkubwa sana, kwamba sekta ya ujenzi inakuwa kwa asilimia, ilikuwa inakuwa kwa 7% mwaka 2005, sasa inakuwa kwa 12.5%. Kwa hiyo ukishakuwa kiasi hicho, maanake mahitaji ya saruji yanakuwa ni makubwa sana. Mahitaji ya saruji hapa nchini hivi sasa ni tani milioni 3. Uwezo wa viwanda vyetu vilivyopo ni tani milioni 1.200,000. Kuna upungufu mkubwa, na kwa sababu kuwepo kwa upungufu mkubwa, bei ya saruji ni kubwa. Lakini sasa mfuko mmoja wa saruji unakwenda shilingi 13,000 mpaka 15,000. Ikifika maeneo ya Ngara kule inakwenda mpaka 20,000 na zaidi. Naambiwa hata nchi jirani naye hali ni hivyo hivyo, wanaotuzunguka sisi. Lakini pia wanasema mahitaji haya hata yawe tani milioni 3 bado sio halisia. Mahitaji ya saruji ni makubwa zaidi na yataendelea kukua kwa sababu ya uchumi wa Tanzania unaendelea kukua. Kwanza watu wanajenga sana siku hizi nyumba. Kwa kumalizia, nakushukuru kwa dhati Alhaji Dangote kwa uamuzi wako wa kuwekeza Tanzania na hasa Mtwara. Tunakushukuru kwa kuonyesha njia na wawekezaji wengine kwa kuwekeza hapa Mtwara. Tunakushukuru kwa uvumilivu wako.